Makumi ya wanaharakati wanaotetea haki za wanawake waliandamana katika mji mkuu wa Morocco wakitaka utoaji mimba uhalalishwe baada ya binti mdogo kufariki kutoa mimba kwa njia ya siri. Waandamanaji walikusanyika nje ya bunge, wengine wakiwa na mabango ya kukashifu sheria inayoadhibu utoaji mimba.
Il y en a plusieurs qui meurent chaque mois, chaque année.
Kuna wanawake wengi ambao hufa kila mwezi, kila mwaka kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu ya utoaji mimba kwa siri, na hawasikilizwi hata kuchukuliwa. Hao hawaheshimiwi kama tunavyomheshimu Miriam leo na tunawaheshimu wale wote waliokufa kama yeye. Pia tunajaribu kutengeneza mazingira thabiti na yenye afya kwa wanawake wengine wote ambao watajipata katika hali hiyo hiyo. Kifo cha kijana huyo kilichotokea mapema mwezi huu katika kijiji kimoja katikati mwa Morocco kimezidisha wito wa makundi ya watetezi wa haki za wanawake na wanaharakati kuhalalisha utoaji mimba nchini humo. Utoaji mimba nchini Morocco huadhibiwa kwa hadi miaka 5 jela, isipokuwa kwa kesi ambapo afya ya mwanamke iko hatarini.
On sort aujourd'hui donc à cette occasion.
Tulitoa wito kwa maandamano hayo, kwanza kabisa kuadhimisha siku ya utoaji mimba duniani, na pia kwa sababu kumekuwa na kisa mkasa huko Morocco wa msichana mdogo mwenye umri wa miaka 14 ambaye alikuwa mwathirika wa ubakaji mara mbili. Ubakaji wa kwanza na kisha unyonyaji wa kingono na mtu binafsi ambao ulimpelekea kupata ujauzito na kisha akalazimika kutoa mimba katika nyumba ya mnyanyasaji wake. Mnamo mwaka 2015, Morocco ilijadili haja ya dharura ya kurekebisha sheria katika kukabiliana na mamia ya utoaji mimba wa siri unaofanywa kila siku, mara nyingi chini ya hali mbaya. Tume rasmi ilipendekeza kwamba utoaji mimba uhalalishwe katika hali maalumu, ikiwa ni pamoja na kesi za ubakaji au matatizo makubwa ya mimba. Hakuna mageuzi ya sheria yaliyofuata mapendekezo haya licha ya ushawishi wa wafuasi wa haki za wanawake.
Nous avons appelé à cette manifestation tout d'abord parce que pour commémorer la journée mondiale pour la.
Tuko mtaani kwa sababu ni siku ya kimataifa ya utoaji mimba salama, kueleza tena madai yetu ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu sana na ambayo bado hatujayapata kwa vyovyote vile. Hakuna kilichobadilika bado. Shirika la Afya Duniani WHO linasema asilimia 45 ya utoaji mimba wote si salama, na utoaji mimba huu usio salama hutokea sana katika nchi zinazoendelea. Ukosefu wa upatikanaji wa huduma ya utoaji mimba salama kwa wakati, nafuu na yenye heshima husababisha hatari kwa si tu kimwili, lakini pia kiakili na kijamii, ustawi wa wanawake na wasichana. Utoaji mimba unaosababishwa ni utaratibu rahisi na wa kawaida na utunzaji wa afya. Kila mwaka karibu nusu ya mimba zote milioni 121 zisizotarajiwa zinaharibika. Mimba 6 kati ya 10 zisizotarajiwa na 3 kati ya mimba 10 zote huishia kwa kutolewa. Asia Gamba, Mwanzo TV.